Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure ume subscribe TV yetu kwa kupata makala zetu za mara kwa mara. Leo nipo na timu nzima ya Kiru Sosh. Inamaanisha kuwa yupo Nyago, yupo Paka, lakini pia wapo Bimdadas ambao wanapatikana Star Girls. Huyu ni Dogo Zuu pamoja na Feti Kibebe. Napiga nao story, sinaelewa tena tarehe 30 kuna jambo kubwa ambalo linaenda ku happen, so zimebaki siku mbili. Namaanisha kuwa kwa upande mwingine naweza nikasema kuwa tunashinda kesho tu, alafu kesho kutwa ambayo ni Ijumaa ndo siku yenyewe ya tukio letu. Lakini washikaji nimewakuta hapo somewhere huku D ya tatu wanaandaa nini mavazi vitu kama na hivyo, lakini tuishi nao kidogo. Feti, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Geukia kidogo watazamaji wa Alobo Vibes TV kidogo wapate kukuona, sawa? Kwanza maandalizi yenu yakoje mpaka sasa, hatua ambayo umeifanya mazoezini? Unaona tarehe 30 kuna jambo kubwa ambalo mnaweza mkalifanya stejini,
Kubwa tena sana zaidi ya sana.
kubwa tena sana zaidi ya sana, tofauti na performance ambayo utaifanya pale stejini, sawa? Labda ni kipi kingine cha ziada ambacho umewaandalia watazamaji au wafuatiliaji wa muziki wa hapa nyumbani?
Yeah, mimi nitakuwa kama mheshimiwa rasmi tena.
Okay,
Kwa upande mwingine namwakilisha mtu fulani kaka mkubwa.
unamwakilisha mtu pale.
Namwakilisha mtu.
Yaani tukiachana na performance ambayo utaifanya pale stejini, wewe ni kama mgeni rasmi kwa upande mwingine.
Yeah.
Utaweza kumudu pande zote mbili au vipi?
Nitaweza.
Okay. Leo hapa nini maandalizi ya mavazi, sawa? Lakini kiangalia mbona pigo za Kimasawe hii vipi?
Fresh sana tena kinyamwezi sana.
Hii labda watu mbona kama wana hela wamechukua mavazi ya kawaida tu, pesa yani ndogo sana.
Amna, so tunafanya kwanza ni sare ya sisi wote.
Right.
Kila mtu atavaa nguo yake tena.
Okay.
Yaani unyamwezi zaidi.
Unataka kumaanisha kuwa mavazi yatakuwa tofauti tofauti, itakuwa ni yani kutakuwa muda ule wa kuchange mavazi.
Ya kuna baadhi atakao change saa kama mimi mheshimiwa rasmi ikifika kipindi changu navaa nguo zangu sasa tunaenda kaa pale kama mheshimiwa.
Right. Au sio? Kama mheshimiwa. Tutegemee shemeji atakuwepo au utakuwa wewe mwenyewe?
Amna shemeji, nitakuwa mimi mwenyewe.
Utakuwa wewe mwenyewe. Serious.
Serious.
Waambie neno lolote mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako, mashabiki ambao wanapenda kazi zako, waambie neno lolote kuhusiana na tarehe 30.
Ya, nawaambia acha kwanza niwaambie nawapenda sana.
Right.
Na kuwashukuru sana kwa support wanaonipa.
Okay.
Nataka kuwaambia wakae tayari kupokea tukio tarehe 30.
Okay. Right.
Sio ya kukosa.
Si ya kukosa.
Yeah.
Tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Unyama ni mwingi sana.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Okay.
Nakushukuru ambaye bado upo nasi, lakini pia nikukumbushe wewe ambao hauja subscribe ufanye kitendo hicho, maana utakometisha ile kinomanoma. Tunaendelea kuishi na washikaji kama kawaida hapa ndani. Naona mchakato unaendelea, so sijui ni mvute yupi kwa hawa. Kuna mmoja namtaka lakini simuoni. Inakuwaje mzee? Karibu sana mjengoni. Karibu, safi. Mishe vipi?
Fresh.
Sana.
Namshukuru Mungu.
Harakati ziko poa nini?
Tuko good.
Sogea kidogo kwa hapa. Mishe ziko poa lakini harakati zile zile.
Ya, tunamshukuru Mungu. Poa poa.
Mishe za EP unazionaje? Maana mpaka sasa zimebaki, tunaweza tukasema imebaki siku moja ambayo ni kesho, and then baadaye hapo kesho kutwa Ijumaa tutaenda kufanya historia sote kwa pamoja, sawa? Maandalizi yakoje tofauti na zoezi ambayo tumeiona nini promotion? Yeah, maandalizi yakoje tofauti na hiyo vitu viwili?
Kwanza kikubwa kwanza tunataka tufanye kitu cha tofauti na tushapitia mengi kwa haya tuliyoyaona.
Okay.
Na maandalizi kwamba mavazi ndio kama hivi mnavyoona na vitu vingi kwanza vitakuwa vya utofauti kwa sababu tunataka tufanye historia na nadhani wanaona utofauti wa vilivyopita na vinavyokuja.
Right.
Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwamba maandalizi yako poa kwa sababu gani?
Okay.
Kule changamoto tunazipitia lakini sio zile za kufanya mtu paka unajipoteza ufahamu.
Okay.
Lakini kikubwa kwamba EP yetu na maandalizi yote yako fresh.
Okay.
Yeah.
Crew yako haiwezi kapanda stejini pasina kutumia kilevi chochote, yani kama vibe nini, lazima ulewe ufanye vizuri ha? Timu yako haiwezi kapanda stejini bila kutumia kilevi chochote.
Kwanza mimi crew yangu hakuna hata mlevi hata mmoja.
Hakuna mlevi hata mmoja.
Hata mmoja. Na maana kwamba tukipanda stejini tuko vile vile na akili yetu. Yes.
Na una uhakika bila kutumia kilevi chochote unaweza ukafanya kitu chenye vibe kubwa.
Hey, mimi hata sasa hivi brother ningeamua tu yani.
Right.
Nikisema tu Nyago nianze vibe na vibe naingia.
Okay.
Yeah.
Mavazi ya Kimasawe mzee wangu, hii ndo pesa hamna au vipi?
Pesa ipo kwa sababu hata Kimasai chenyewe hatujachukua kwa bure, tumekinunua kwa hela.
Lakini bei ndogo.
Unajua ni utofauti. Sisi mimi kwa upande wangu mimi napenda nivae, naweza nikafanya kitu kidogo lakini kiwe na inaweza kuwa na pesa ndogo lakini kiwe na utofauti.
Okay.
Ya, ina maana kwamba labda ni waniambie tu kwenye gharama, mimi napenda sana viatu vyangu ndio viwe na gharama kubwa. Lakini mavazi hata ikiwa na gharama ndogo mimi siangalii hivyo, mradi tu nipendeza niwe na utofauti fulani. Ina maana hapa tu hii ni sare ya Kirui nzima.
Alright.
Kwa hiyo Kirui nzima tulikaa chini tukasema tukisema tuweke vitambaa vya kawaida watu wengi watakuwa navyo. Yaani tukaona no, hata tuchukue vimasai tuitengeneze style ambayo nafikiri style hawajaona wengi, lakini nafikiri style wameiona itakuwa kama na bei ndogo lakini style ya Kinyamwezi.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, poa. Tukiachana na performance ambayo mtaifanya pale stejini, sawa? Kipi kingine ambacho watu watarajie kitakuwa ni kikubwa sana pale ukumbini?
Kikubwa kwanza pale ukumbini.
Right.
Mimi kama Nyago sito perform kama wanavyozoea.
Okay.
Ina maana kuna performance ambazo zimeandaliwa za kiutofauti. Ina maana kwa hatutokuwa tunakuja tu mbeleni pale oh tunaanza kuperform, no.
Okay.
Kuna maandalizi ya performance, ina maana kwamba watu tukija wanasema ah yes, kama movie fulani.
Okay.
Yeah, ina maana kamera tu zi on ili watu ambao wako Marekani wako sehemu za wapi waone tukio likoje.
Okay. Aha.
Yes.
Kamati ya maandalizi iko poa lakini 100%.
Iko fresh sana. Kabisa.
Hawatuangushi.
Nafikiri leo ndo anaanza kumalizia vitu. Kesho anaanza tu kusababisha mambo ya jikoni, aingie jikoni. Yes.
Na vipi issue ya kadi? Tunaelewa kuwa kuna watu ambao wapo mbali mpaka sasa. Yes. Na hata kama sio kuwa mbali, mtu ana majukumu yake binafsi, huenda amekosa muda kuja kuchukua kadi. Kuna wale ambao wanatamani tarehe 30 wawepo pale lakini hawana kadi. Hawa wanatakiwa wafuate mchakato upi ili wapate kupenya pale ndani na wapate huduma ya chakula nini, yani huduma yote iwe fresh.
Kwenye huduma hapo itakuwa ni ngumu kwa sababu gani? Pale tumetengeneza mazingira kwamba kila mtu aje na kadi yake, na ile kadi yako ndo itakufanya wewe upate vile vitu ambavyo tumeviandaa pale kwa ufasaha. Na kadi zenyewe zishaisha, ina maana ukumbi umekuja mdogo na watu wako wengi ambao wanahitaji kadi.
Okay.
Sasa hatuwezi kusema kwamba huyu ndo fulani, huyu ndo yuko hivi ili tumuonee huruma. Hamna. Mimi nimesema tu asante kwa sababu watu wameitikia wito wangu, wamekuwa wengi, wamejitokeza wengi kutafuta aliko na mialiko yote. Sema tu ilikuwa inatakiwa tuwe na idadi fulani ya watu, kwa sababu tukisema wote waingie mle, ina maana sasa hiyo itakuwa ni show, sio tena uzinduzi. Kwa hiyo sisi tunazingatia lile swala la uzinduzi. Wale waliokuja mapema washapata kadi zao, na ambao wamekuja nyuma, hata uwe star wa aina gani, ukishafika nyuma basi. Ina maana kama wewe uliona kwamba wewe ni star uweze ukatafuta aliko mapema, imekula kwako.
Right.
Kwa hiyo kikubwa niseme tu mimi sijasema tu kwamba na kashfu, lakini niseme tu nimeshukuru kwa sababu wamejitokeza wengi kuja kutafuta kadi lakini zimeisha. Kwa hiyo kubwa tu tukutane tu tarehe 30, wale ambao wamebatika na wengine ambao hawajabatika, kuna tukio zingine, matukio bado mengi. Tutaandaa mengine, lakini wajitahidi kuwa mapema kwa sababu tukio letu la Kirui sisi hatuwezi kutaka kwamba tuliandaa alafu kwa watu ambao wataumia. Imagine tuliweke 10,000 bro, kwa 10,000 kupandisha mpaka 30.
Okay. Okay.
Alafu kadi zote za 10,000 ziliisha mapema sana. 500,000 ikaisha mapema sana. 20,000 zimeisha. Kwa hapa tumebaki tu na za 30,000, 30,000 tena zimebaki 5 tu za kwangu za oda.
Right.
Unaona, maana hivyo tukio ni kubwa kwamba watu wanaitikia wito. Sasa ukisema kwamba usubiri kwamba tuandae za 2,000 za elfu wapi, hatuwezi tukaweza. Bora tuandae kwa sababu imagine tuweke za 2,000. Mtukio tu wa 10,000 ulikuwa mkubwa. Sasa je 2,000 itakuwaje? Kwa 2,000 hivyo hatutapata hata ukumbi wa kufanyia, na maana tutalazimika tufanye nje. Na tukifanya hivi nje hivyo tumezingua. Kwa hiyo kubwa tu tuheshimu kauli ya mtu kwamba mtu akikwambia bana mimi nimeandaa kitu fulani, jitokeze kwa ule muda ili yule mtu ajisikie kwamba yes, shabiki wangu anani support. Lakini wengi walitaka kuchukua ile ustaa, Nyago anaandaa nini? Bahati nzuri kuna waliotokea mapema wakachukua, na sasa hivi ndo wataenjoy na sisi. Wengine sasa wanaanza kuja kuona tukio liko serious kwa sababu muda ushaenda. Lakini si wakashifu, wataona hata kwenye TV Alobo Vibe ipo, watakuwa wanatizama, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Pale nilipofika Babel Outfit na Babel Salon kuna bango ambalo nilikutana nalo, bango la watoto wadogo. Hii issue ikoje?
Unajua wale ni kama tuseme masupporter ambao wamesupport, lakini niseme tena ki upande mwingine wale ni unajua ni wadogo zetu, tumeishi nao, kaka zetu. Wameona kwamba sio mbaya kijana mwenzao, niko na tukio langu, kwa nini na wenyewe asinisupport? Mimi mwenyewe ni mtoto mdogo.
Okay.
Nikaona sio mbaya, wamenisupport. Kuna kwanza wamenisupport kuanzia video, kuna video kabisa nzima amesimamia kusupport, imefanya mimi Salva na Flight wenyewe ndio wamesimamia, na jina kabisa title ni watoto wadogo.
Right. Okay.
Yeah, na maana amesimamia hivyo. Tena kwenye sherehe yangu tena wana zawadi nyingi ambazo amesema kwamba yes, watu tunamfanyia kijana mwenzetu hivi. Na maana kwamba mimi niseme kwamba wale ni watu muhimu kwangu kwa sababu wamesupport tukio langu, na wengine wengi wapo, sema siwezi nikaanza kuja kuwataja wageni rasmi ambao ndio ambao nimelenga kwamba hao ndio wageni wangu, lakini Watoto wadogo tuseme kwamba ni watu ambao wameweka mkono kwenye shughuli ya tarehe 30 tena kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Imagine mtu ame manage audio, ame manage tena na video.
Okay.
Na maana mtu amesupport kitu kikubwa. Alafu tena hiyo tarehe 30 tena ataonyesha mchango wake mkubwa.
Right.
Na akaona sio mbaya watoe bango ili watu wajue ni akina nani ndio wametoa mchango wao tarehe hiyo, na wameandaa, wamenunua meza nzima. Maana meza zetu zilikuwa zimeanza kwenye 100,000, 50,000, 300,000, hivyo hivyo hizo utakavyotaka mwenyewe sasa.
Right.
Ina maana na wenyewe tena kwenye meza tena wamechukua meza kubwa. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme tu nashukuru kwa mchango wao na bado nashukuru kwa sababu bado wataendelea kunifanyia makuu.
Right.
Yes, ndio kwa watoto wadogo pale wamehusika kwenye kumsupport kijana mwenzio. Yes.
Mtaani kumekuwa kuna viulizo ambavyo pengine vinahitaji majibu yenye uhakika, sawa? Hivi kinachochangia kuua ufuatiliaji wa msanii, sawa, ni ile ya msanii kumgeuza shabiki kuwa rafiki au media ina share kubwa kwenye kumzima msanii?
Ni kwanza vyote vinahusika.
Right.
Kwa sababu gani niseme vinahusika? Media inahusika kwa upande wa kumweka msanii kama rafiki yake.
Right.
Ina maana leo anaweza kufanya interview na msanii, kesho akatamani tena afanye interview na msanii, kesho tena akatamani, mbona mimi natukia na wewe lakini hatufanyi kwa wiki, tunafanya interview zaidi ya 5.
Right.
Hivi tuna wiki ngapi hatujafanya interview mimi na wewe? Na wakati tunaandaa tukio moja, ina maana kwamba unaheshimu engo zangu. Ina maana huu muda unatakiwa msanii ajiandae kwa matukio. Lakini sasa sisi kuliko ni msanii aandae kazi, tunampa muda mwingi wa kuja kwenye media wa kushindwa yeye kujitafuta yeye kama msanii. Unakuta hata msanii hajawa na kazi kubwa, lakini anaongea sana kuliko kazi zake.
Right.
Yaani msanii anabonga sana na mimi maneno sio mashabiki. Na mashabiki wanatafuta vitu vya kuangalia kwenye media, wanatafuta nini?
Okay.
Mashabiki sasa nao wanamvunjaje msanii kazi? Mshabiki wa hapa kwetu huwaga anatamani sana kama Minyago.
Right.
Akikutana na Minyago nimpe 5,000.
Okay.
Akikutana na Minyago nipe 10,000. Sasa mimi hela nazitolea wapi? Tuseme kwa mfano, mimi hela nazitolea wapi?
Right.
Mimi natamani mshabiki wewe unisupport ili mimi nifikie malengo yangu, lakini wewe mshabiki tena unatamani mimi ukinishabikia, mimi tena nikupe hela yangu.
Right.
Sasa hapo wewe sio mshabiki, unanivunja mimi nguvu.
Okay.
Alafu tena mshabiki unatamani mimi na wewe kwenye vilabu vya pombe tuwe pamoja. Hakuna usanii na ushabiki hapo. Na maana nichukulia kama ndugu yako tu. Kwa hiyo kikubwa niseme kwa asilimia kubwa wote wanachangia. Na ndio maana unaonaga mimi kushuka kwangu waga ni kugumu.
Okay.
Uwezo kanikuta mimi na mashabiki napiga story hamna.
Right.
Uwezo kanikuta mimi Nyago niko sehemu tunabeba ubishi na mashabiki hamna. Mimi hata shabiki akinitukana hapo njiani, ndio mimi napita tu.
Right.
Na ndio maana nijiita kwa mama kwa sababu najua nikipita sehemu sio kila mtu ndo analazimika kunipenda.
Okay.
Na maana kuna mmoja atakuwa na limit ya kunipenda mimi kama Nyago.
Right.
Na yule ambaye anipendi natakiwa nijue huyu anipendi.
Okay.
Sio sasa unajua wasanii tu hapa kuna wengine nilisikia hadi kuwapiga mashabiki wanapigaga. Mshabiki akimtukana tu anamchukua anampiga mangumi. Sasa why unampiga mashabiki? Sasa sio lazima kila mtu akupende.
Hasira. Okay.
Sio lazima kila mtu akupende. Na ndio maana hata media na zenyewe za hapa mnakuwa hivyo.
Right.
Ina maana media na yenyewe inakuwa inamrushia msanii vijembe.
Okay.
Tukio litoenda hilo bila sisi. Bro. Wewe sisi wasanii tunakutegemea wewe. Unaona? Sisi tunakutegemea wewe. Media unisimamishe mimi. Au tena wewe unaanza kunitukana. Wewe huwezi bila mimi. Sio lazima. Ina maana wote tunaleana. Wewe unatakiwa nilee mimi na mimi nikulee.
Right.
Kwa sababu hii ni kazi ambayo tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja. Sasa wewe ukianza kuniambia kwamba mimi siwezi bila wewe, mimi kwa roho yangu mimi huaga nina roho mbaya.
Right.
Kwa hiyo ukisema mimi siwezi bila wewe, na mimi naacha. Nione nisipoweza. Kwa hiyo nikiweza wewe ndio umeshindwa. Kwa sababu gani? Mimi ni mimi tu na media ni media tu. Na natakaga wasanii tu tunajua media ina uwezo wa kumshusha msanii na kumpandisha msanii. Kwa sababu gani? Kuna yale matokeo kama ambayo hatakiwi msanii kuyafanya, unayafanya.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo vitu watu tukiwa tunaelewa hivyo vitu vitakuwa vinatupandisha. Kwa sababu mimi niona wasanii wengi walizindua EP zao.
Right.
Walikuwa na niegamia kwamba media ndio ifanye promotion nzima ya msanii.
Okay.
Wakati media yenyewe imenunua tukio lako ili wewe uipe tukio lako ukubwa, wenyewe sasa yale matukio yako ndio wao wanapandisha kuonesha watu makuu ambayo umeyafanya.
Right.
Sasa wenyewe wachukue yale matukio, yani wanatamani wewe tena media uje na content, umtengenezee content. Wewe media tena umwambie bwana fanya hichi. Sasa yote inawezekana wakati akili ya media zetu za hapa bado sana. Bado sana. Tuseme mfano kwamba wewe si Alobo leo ukaandaa tukio lako bana, ukasema kwamba mimi utafanya tamasha kama Alobo Vibe, tamasha lake tu ile unachukua unafanya shows ile.
Okay.
Sasa wewe ukamchukua msanii, ukaelewa msanii gani ambaye ana nguvu, ukaelewa msanii gani ambaye ana nguvu, hujamchukua msanii ambaye ana nguvu. Ina maana unamchukua ambaye ana nguvu kwa sababu wewe ile tukio lako alifanya liwe kubwa. Sasa unajikuta wewe msanii ambaye umechukuliwa hivyo, wewe tena unashusha lile tamasha kwako, unafanya sasa liwe dogo kwa sababu unatamani tena Alobo yeye afanye promotion yeye, kila kitu yeye. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Ndio maana pale tunapoonaga vitu vyangu mimi vinakuwa vinapokelewa kwa ukubwa. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe kwanza niko serious na kitu ninachokifanya. Sitaki kuangusha kitu changu. Unaona? Alafu wewe ambao uko serious na kitu chako Userious wako uko moyoni tu. Mimi nitaperform tu, lakini hauko serious. Hapo ndio tutakuwa tunashusha thamani. Alafu unaanza kuja kupromote kitu chako kisha kuwa na wiki, wakati utakiwa uanze miezi inayofuata huko ili kazi iwe kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu hapa kwetu hatujafunguka sana kuelewa sanaa nini.
Right.
Tukifunguka kuelewa sanaa inaongea nini, nasema nini, tutajua. Mimi naona kweli msanii unaenda tu kwenye tukio ambayo haieleweki, wewe unaenda pale kufanya nini.
Okay.
Ni sasa na mtu wa shetani anaenda kwenye vitu vya Mungu. Yaani Mungu yeye anaelewa kama huyu mtu wa shetani alafu anapeleka shetani njoo njoo kanaye. Hamna, hata Mungu ana huruma gani? Ndio maana akasema kwamba ukifanya dhambi utaenda motoni. Ina maana kutofautia hivyo kwa sababu gani?
Okay.
Ujue kwamba kila mtu ana engo za. Sasa zile engo za mwenzako usijaribu, kwa sababu ni kiki tu, mimi nikifika pale na mimi nitaonekana mbele za watu nimeonekana. Hamna. Heshimu nafasi yako. Kuna watu wanatafuta kuwa na nafasi yako. Sasa je, unataka wale watu wapate nafasi yako? Kwa kikubwa mimi naongeaga sana, lakini naonaga ndugu zangu waga sio waelewa.
Right.
Ina maana kila mtu anajichukulia tu. Unapewa mwaliko tu unapokea tu kirahisi. Bro, wewe ni msanii, jiheshimu.
Okay.
Sawa, hii mwaliko umekuja.
Okay.
Inatakiwa mimi niende au nisiende? Mfano Diskilos alikuwa na tukio pale.
Okay.
Mimi mke wangu anaanza kuniambia, "Hey, mimi naenda kwenye tukio la anaenda kwenye sherehe ya Rich." Nikamwambia sio mbaya. Kuzi Rich mimi ni mdogo wangu. Hata tuwe na tofauti tuwe na nini, ni mdogo wangu. Na Rich katika wadogo zangu ambao niliachana nao, sijawahi kusikia neno baya la Rich. Unajua mimi neno langu baya linakuwa lile la mtaani, lakini ukija kwenye media hivi nitukane bro. Aha, ndo sanaa sema sasa ndo sanaa hii. Inatakiwa mimi nije nikujibu kwenye mtandao.
Okay.
Lakini ukija sasa unaanza kunipelekea vya mtaani hivi, naanza kusikia familia yake ya Rich na kutafuta. Ah, hapo sana unatafuta baya na mimi. Lakini kama ni kwenye media bro, hata familia yote ikaa hivi na nitukana. Naelewa ni media.
Media.
Wanafanya ndo kazi sasa, mzigo natakiwa tufanye.
Entertainment.
Yes. Sasa wewe unatoka kwenye entertainment unakuja unaanza kunitukana kwenye familia bro, hapo ndo unanikosea.
Right.
Kwa kikubwa ukiniona mimi sijatokea kwa tukio lolote la mdogo wangu ambaye alitoka kwangu akaenda. Na maana ujue mdogo wangu alianza kukosea sasa, alianza sasa kuingia kwenye vitu vya familia vya mtaani, alipeleka serious, hakuja kwenye media.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba naheshimu sanaa yetu ya hapa, lakini wawe waelewa na sanaa yetu. Muziki wetu nataka nini? Leo mimi nimefanya tukio langu limekuwa kubwa. Usitake sasa na wewe sasa uje kukomoa, hamna. Njoo uulize Nyago ulifanya nini mpaka tukio lako liwe kubwa?
Right.
Ulipitia ngo gani?
Okay.
Mimi kuwatafuta au nyewe kunitafuta mimi, mlielewa nini kitu tutakifanya sisi hapa kati. Imagine hata mimi nisingekuwa na nyinyi, labda tukio langu singekuwa kubwa. Kwa sababu na nyinyi mnaelewa tukio ni nini. Kwa sababu kuna media zingine wakiwa na tukio na mtu ndio wanazamia hapo mpaka siku utakayoacha tukio lako ndio wanachana wewe.
Okay.
Sasa nyinyi mnafanya kazi zenu zingine kwa sababu mnaelewa hii ni media. Haitakiwi igamie kwa Nyago tu. Inafanya vitu vyao vingine, lakini kwa kuja kuona comment za watu kule ishakuwa media ya Nyago hiyo. Mnakuwa mnakosea, mnashindwa kuelewa kwamba kuna tukio kununuliwa.
Okay.
Bana mimi ile tukio mimi nimenunua. Ni Alobo hivyo, acha mwache Alobo afanye mambo. Ile ni TV ya Nyago. Akili yako haipo.
Right.
Yaani utakuwa kama wewe sio msanii. Mimi nakuchukulia kama dogo fulani ambalo linatafuta tu ugali basi. Ukishapata ugali umeshiba, unaanza kutoka maneno yanaanza kutoka mapumbavu. Kwa kikubwa muwe mnaelewa kwamba tukio lako linaweza kanunuliwa na tukio lako linaweza kusimamiwa na media.
Okay.
Na sio media kushusha hadhi yako. Ni media inatakiwa kupambania. Na ndio maana Alobo iko na mimi hapo. Kwa hiyo ile kusema Alobo ni TV yangu hamna, imenunua tukio yangu. Na ikimaliza kazi yake ya tukio, watarudi kuwa kama Alobo ya kila mtu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba sanaa yetu tunaishusha wenyewe na tunaipandisha wenyewe.
Okay.
Mimi nachukia sana kusikia kwamba bana sasa hivi mziki wa kambini ushashuka sana. Umeshuka kwako wewe, hujashuka kwa Nyago.
Okay.
Kwa mimi bro, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya mimi nishuke. Kwa mimi naelewa mimi napambania nini na naelewa mimi ni nani.
Right.
Sasa yule ambaye hajielewi ni nani ndio anashukaga bro. Kwa hiyo kikubwa tuheshimu kitu sanaa na media.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa media ndio zinatushusha.
Okay.
Kwa sababu hatuheshimu media, nasema ni media ndio zinatushusha. Yes.
Na kwa kumalizia kabisa, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia wafuatiliaji ambao wanafuatilia sanaa hapa nyumbani kuhusiana na hii show tarehe 30?
Kikubwa kwamba tarehe 30 siku ya mwana wa Fizi.
Okay.
Na mwana wa Fizi mwenyewe ndio unayeongea, na wewe ambaye unanitizama, na wewe ambaye uko na mimi hapa, ina maana wote ni wana wa Fizi. Kwa hiyo haibagui. Ndio maana tunasema tukafanye historia wote kwa pamoja. Ina maana wewe utakaye nakuwa naona na yule ambaye atakuwa pale, ina maana wote tunafanya historia.
Fanya story.
Sasa sio kubagua, eti wana huyo ndio yuko hivyo, hamna. Wote ni wana wa Fizi na wote tunakaribishwa tarehe 30. Hata ukiwa nje, ukiwa unasikia tu kwa sauti, sio mbaya. Unajua kila kitu kinatakiwa kiwe hivyo, lakini kikubwa ni ile kwamba kuto kumsupport Nyago kwa sababu ni Nyago.
Okay.
Sasa wewe unisupport leo na mimi kesho sio kusupport. Na mimi nikianza sasa kusupport ndo hapo tunapoanzaga kuona sasa Nyago ni mbaya. Kwa kikubwa niseme tu tarehe 30 inakuja, subscribe Alobo Vibe kwa sababu matukio yote yatapanda kwenye Alobo Vibe.
Right.
Kwa kikubwa wao wanatakiwa tu wawe mapema. Yaani nadhani kwamba wawe tu karibu na TV yetu kwa sababu kila tukio, yaani ni Nyago akifanya hichi, fulani akifanya hichi, wote wataona kwa Alobo Vibe.
Right.
Kwa kikubwa tu mimi niseme kwamba tunawapenda na vitu vya hapa kwetu ndio vinatufanya sisi tunakuwa tumesimama. Na nashukuru Mungu kwa sababu ndugu zetu huwaga wanatusupport.
Right.
Yes, mimi siwezi kusema kama ndugu zetu wanatusupport kwa sababu gani? Kila kitu tunachokifanya wenyewe ndo wanatusupport. Kwa hiyo kikubwa niseme tu waendelee kutusupport kwa sababu ile kusema kwamba beef haipo, muziki bila beef unawezekana kama watu wanafanya kazi ambazo zinaeleweka mbele za watu. Lakini kama ufanye muziki wa kueleweka mbele za watu, hata uwe na beef gani, haiwezi kaendelea bro.
Right.
Maana kazi ndo kwanza inamtambulisha mtu na kazi ndo inafanya mtu ile beef iku.
Haiwezi kaenda.
Lakini kama una kazi kubwa, hamna beef na hamna kazi. Kwa kufanya kazi kubwa beef itaenda. Ndio nataka watu waambie, na kingine waache kutucompare. Wafike muda wao na muelewe kwamba huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Na maana kila mtu acheze simu zake.
Okay.
Yes. Mimi si yule msanii kwamba unione tu nimeandaa na ndio maana kwamba tukio langu limepokelewa kwa ukubwa.
Okay.
Hivi imagine mtu mwingine aandae tukio lake afu watu walichukulia kama hivyo wanavyochukulia kwangu, kwa sababu sijawahi kufanya na leo ndio nimefanya. Ni sawa sana kunisikia Nyago amemshirikisha msanii fulani wa nje.
Right.
Sijawahi kufanya collab yoyote na msanii wa nje. Kwa hiyo siku ambayo nitafanya tena watu watakuwa na shauku kubwa, alikuwa hajawahi kufanya, sasa leo amefanya. Je, itakuwaje? Yes, kwa kikubwa tu tuseme tu subscribe Alo Vibe, matukio yangu yote yatapanda.
Okay.
Na sasa hivi yanapanda tu. Kwa kikubwa tu tujiandae tarehe 30.
Okay. Okay.
Yes.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja bro.
Bado tunaendelea kuvaibika na Alobo Vibe TV, lakini pia nimeona isiwe tabu sana niishi na Faza aka Paka. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Show.
Ndio.
Harakati ziko poa, lakini mishe zile zile, mitaa ile ile, maisha yale yale pia.
Yeah. Tunapambana. Kawaida.
Asante sana. Lakini siku ya leo hapa tunaelewa kuwa Grand Music ina wasanii watatu. Sawa? Ambapo upo wewe, yupo Nyago, lakini pia yupo mshikaji ambaye ni King Command. Yeah, kwenye issue ya mavazi mpo wawili, Kinko wapi?
Najua unaona kuna utofauti wa watu wengine hapa.
Right.
Yeah, ina maana kuwepo au kwenye business zingine huko.
Okay. Okay.
Yeah.
Ina maana hizi sare ambazo zinatengenezwa hapa ni sare za ngoma moja au ni performance full?
Hamna, ni kundi zima.
Kundi nzima.
Yeah.
Kinko amehusika au hajahusika?
Wote wamehusika.
Amehusika.
Yeah.
Mavazi yake yapo lakini ijapokuwa hajafika.
Ndio. Yeah, si unaona hata kina Boba wapo hapa.
Okay.
Yeah, ina maana yeah.
Lakini wote wanahusika. Okay. Mpaka kina Janja Nesto wote.
Wote.
Poa. Tarehe 30 ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, sawa? Na kesho ndio imebaki siku ya mwisho, and then baada ya hapo Ijumaa tunaenda kuvaibika na tunaenda kutengeneza historia sote kwa pamoja. Wewe una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV na wafuatiliaji wa muziki wa Grand Music pia na mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Paka aka Faza?
Yeah, mimi naweza kuambia kwamba wazidi kutufuatilia cause kesho ndo siku ya mwisho.
Okay.
Kwa siku ya tano ndo kila kitu tutamaliza kila kitu. Kwa waikae wajiandae, waone tukio itakuwaje, baada ya tukio kuna mambo mengine.
Right. Okay.
Yeah.
Baada ya tukio kuna mambo mengine.
Ndio.
Lakini baada ya tukio Paka anaweza kaja na goma lake mwenyewe au vipi?
Yawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Nje na Grand Music.
Ndio.
Nje na Grand Music.
Yeah.
Hey, management nyingine au vipi?
Ndio, au hiyo hiyo.
Au hiyo hiyo.
Ndio.
Da, kuna mshikaji ambaye ni Alaska Simba, sijui Alaska Simba. Alimposti Lajua na caption fulani hivi akadai kuwa ni bebe wake kitambo sana hapo kwenye mahusiano, so akaona isiwe tabu sana amweke public kwenye mtandao wa Instagram, akapiga na caption ya kimahaba nzuri sana. Kwa upande wako hii wewe unaipokeaje? Bado upo na Lajua au ni kama surprise tu unasikia mshikaji anatoka na bebe wako?
Yawezekana, si unajua yote yanawezekana. Unajua mimi na yeye tuna umbali.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba eti 100% niko naye.
Right.
Yeah, maana anapolala na anapoamka, anapotembea simuoni. Yeah, hadi nione picha yake au anipigie simu. Yeah.
Lakini bado upo kwenye mahusiano naye.
Siwezi kusema niko naye au tumeshaachana.
Lakini bado unampenda.
Hamna, yaani hiyo swali ni ngumu kwangu. Yeah.
Unampenda umpendi?
Hiyo swali ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa
Huwezi ukatoa comment yoyote.
hamna tofauti na hivyo. Hiyo swali ni ngumu. Kwa sababu demu wako aje kukuambia tu hivi unanipendaga kweli? Tushaishi miaka mingi, hivi unanipendaga kweli? Lazima hiyo swali itakuwa ngumu.
Right.
Yeah.
Lazima muulize, kwa nini unauliza?
Unaweza jiuliza kuna tatizo? Kwa nini? Ina maana hiyo swali ni ngumu. Yeah, bora umwambie tu mtu nakupenda, bado unaenda kutongoza, mnaishi. Ushakuwa naye miaka mitatu minne, anakuja kuambia kwamba eti hivi kweli unanipenda? Kabla ya kujibu unaanza jiuliza, kuna nini? Aje niulize au alifumania sehemu.
Okay.
Yeah, kama hiyo. Yaani hiyo swali ngumu.
Lakini baada ya kukupa hii taarifa kuwa mshikaji ambaye ni Alaska Simba, sawa, na kumtaka bebe wako na kuwa kwenye mahusiano na bebe wako, na akaamua kumposti kabisa kwenye ukurasa wa Instagram, akaweka ujumbe mzuri ambao kiukweli sema sikuchukua screenshot, lakini mshikaji yani ndo vile yupo kwenye mahusiano na bebe wako, sawa. Hata kama unampenda haumpendi haijalishi, wewe hii taarifa umepokeaje?
Nimeipokea kama jinsi ulivyoniuliza kwa sababu
Kwa uzuri kwa ubaya?
Bebe wako kapata bebe.
Sio kwa ubaya, sio kwa uzuri, jua kwamba mimi sijaoa. Yeah, lakini
Mimi ni mnafiki lakini mimi mnafiki, nishatoa taarifa huko imeleta huko.
ya najua hilo. Sio kwamba mimi sijaoa. Ingekuwa hata nimeoa ndo ule mke wangu ameenda kwao ndo ananiambia eti kwamba nasikia ameolewa sehemu nyingine.
Lakini mzee wangu exclusive isije ikaharibu mahusiano yenu bure. Mtu anasemaga ikiwa upo naye kwenye mahusiano, atuambie tu upo naye kwenye mahusiano inakuwa poa.
Hamna. Si unaona hata media haiwezi kaniharibia mimi kitu changu nachokitaka au kuniharibia mahusiano yangu.
Right.
Yeah. Kwa sababu najua naongea nini na kipi nachokibomoa na kipi nachokijenga. Yeah.
Lakini mimi ninachotaka kujua hizi taarifa wewe umezipokeaje, kwa uzuri kwa ubaya, kusikia bebe wako na bebe wake?
Kawaida.
Kawaida, sio kwa uzuri.
Ndio. Ya, ni mfano kuweza kuniambia eti dada yako nimemkuta mwanaume hapo. Yeah. Ya, ndio hivyo. Nakwambia ukweli. Unakuja kuniuliza, mwanangu, nimekuta dada yako hapo nyuma na mwanaume.
Yeah.
Sasa mimi nakujibuje sasa? Nakujibuje sasa?
Kali. Hapo ngoma draw, naona kama jibu ambalo umetoa limeiridhisha kwa upande.
Ina maana kama unakuja kuniambia niende na mpaka nikamuue mtu huko. Ya, kama hivyo yani.
Poa, asante sana kwa time yako, lakini pia naomba watie neno lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV na wafuatiliaji ambao wanatamani kuona tarehe 30 ni kipi ambacho kitaenda ku happen pale mjengoni.
Ya, cause naweza kumwambia kwamba ni mengi mabadiliko ambayo yamekuwa, cause baada ya tukio hili kuna mabadiliko mengi ambayo yatakuwa.
Okay.
Najua ukubwa wa tukio lenyewe wanaiona, japokuwa bado haijatimia siku yenyewe.
Okay.
Kwa siku yenyewe ikitimia unavyoona hivi, ina maana kutakuwa maajabu.
Okay.
Ya, sio kwamba najigamba.
Okay.
Ya, kila mtu nani aweke macho yake pale ategemee kila atakachokiona.
Okay.
Maana ni kitu ambacho kimeandaliwa siku nyingi, najua ni miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Ya, kitu kinaandaliwa.
Kitu kimoja kinaandaliwa.
Ya, baadhi najua hapa nyumbani wengi wanaandaa tukio kwa wiki moja, siku tatu nini. Ya, ina maana tukio halijafika kwa kila mtu. Sasa tukio hili limefika kwa kila mtu, tofauti na hapa hapa nyumbani. Sehemu zingine wameligundua kama kuna tukio sehemu fulani na siku fulani.
Right. Okay.
Kwa hiyo kila mtu ajiandae siku hiyo, najua mambo yatakuwa makubwa.
Okay.
Hata wewe siku hiyo najua unaweza ukatambulisha demu wako.
Bwana, hata kisuti basi.
Ya, hata mimi siku hiyo labda naweza kumtambulisha mpenzi wangu pale.
Au sio mpenzi mpya?
Yawezekana.
La, ashachukuliwa mzee wangu. Mimi sipendagi kuwa mnafiki, mimi napendaga nimwambie mtu kweli. Yule ashachukuliwa, wewe tafuta bebe mwingine, anza maisha.
Sasa hivi mimi nikikwambia namtambulisha mtu mwingine na kutambulisha kwenye simu au utamuona pale?
Kwa hiyo tusubiri tarehe 30 tuone ni kipi ambacho kitaenda ku happen pale.
Ya.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Okay, poa.
Tutakutana tarehe 30.
Haya.
Tukamuone shemeji mpya baada ya Lajua.
Ya, na mimi ya namsubiri Shambenga nimuone tu.
Shambenga.
Ya.
Mshambenga atakuwa yupo kwenye suti kali, atakuwa yani utofauti utakuwa ni mwingi sana. Ni siku ya kufanya ukubwa, tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, usi.
Asante.
Show.
Kali.
Zuu, karibu sana. Nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho na naendelea kutuheshimisha kupitia Alobo Vibes TV, au sio? Tunaishi zetu Zuu, mambo.
Poa.
Uko poa.
Kama kaa.
Harakati zile zile, maisha, mchakato hapo hapo, au sio?
Fresh. Yeah. Yanaenda. Hapo hapo.
Da, kawaida yako na shine, mitindo ya nywele unabadilisha kila kukicha. Upo fresh.
Mbona mimi sijabadilisha?
Mtindo wa nywele mbona kama umebadilika?
Kawaida mbona?
Safari ya mwisho tumefanya exclusive ulikuwa haupo ulivyo leo.
Yeah, nimeshavitoa.
Umetoa tayari.
Yeah.
Tarehe 30 vipi?
Nasuka vingine.
Nasuka vingine.
Yes.
Kesho maandalizi shosho.
Yeah. Kama kaa.
Babeli saluni au wapi?
Baba, sidhani pale kuna mtu ambaye anaweza kanisuka vizuri kama anavyotaka.
Okay.
Nitaenda tofauti na pale. Yeah.
Jana nilifanikiwa kupiga exclusive interview na Tina Brenda, sawa? Hatimaye akawa amenionyesha vitu vya gharama ambavyo alikuwa amepigilia jana, nini cheni za paka dola 1500, sawa? Hapo akawa ameniambia kuwa da madadazi ambao wana brand fake zile, yani mtu anajibrand vitu ambavyo hana, inakuwa sio poa. Kwa tarehe 30 nini utakuwa umepigilia kama kiasi cha bei gani? Juu mpaka chini.
Kwanza mimi sijanunua vitu vyangu na sijui nitavaa kitu cha shilingi ngapi. Ila watu wenyewe watapiga hesabu vitu nitakavyovaa kama vitagharimu shilingi ngapi.
Okay.
Yeah.
Tofauti na performance, kipi kikubwa tukitegemee kutoka kwa Dogo Zuu tarehe 30?
Muonekano tu.
Muonekano.
Yeah.
Utakuwa umetisha kinoma noma.
Sana.
Nywele style ipi ambayo utakuja nayo?
Style kama Zuchu fulani hivi, Zuchu kama so Zuchu, Zuchu kama Zuchu, Zu kama Zu.
Aha. Okay. Aha.
Yeah.
Pale stejini kuna jambo ambalo linaweza likatokea kama la kimahaba kati yako wewe na mshikaji, maana unapodai kama Zuchu fulani, tunaelewa kwenye events za kutosha, sawa, unakuta hata kama show ikiwa ni ya Mondi, lazima Zuchu kuna performance fulani anaifanya kama kusisimua drama, sawa. Kwa upande wako kuna jambo ambalo umeliandaa labda kama surprise kwa mashabiki utalifanya pale stejini?
Sijui lakini tuna ngoma naye na hiyo ngoma ni ya mahaba, kwa mahaba yanahitajika tu.
Mahaba ni nini?
Sana.
Da, kauli ambayo mshikaji Kinko alidai kupitia exclusive interview kuwa aliwahi kuishi na simu ya mshikaji japo kwa dakika chache, lakini akakutana na SMS za miamala, baadaye akakutana na SMS zingine ambazo ni za kwako wewe na mshikaji, sijui mlikuwa mna chati kama mpo kwenye mahusiano fulani hivi. Hii ikoje hii?
Au wewe kumuuliza kwa waliona SMS gani?
Hapana, hakuwahi kuniambia, lakini sinaelewa mtu mzima, sawa, mtu mzima asubiri kuelekezwa, mtu mzima anajiongeza. Unaweza ukapitia jumbe fulani na ukaelewa hizi hapa ni jumbe za mtu na mpenzi wake, alafu hizi hapa ni jumbe za mtu na mama yake. Lakini jumbe ambazo alizikuta ni jumbe za mtu na mpenzi wake, lakini jina pale lilikuwa ni la kwako Dogo Zuu.
Sasa kama mimi ni Dogo Zuu, usange anajua kwa mimi Dogo Zuu na mimi namsave Nyago na nisave Dogo Zuu.
Okay.
Sasa kama alikuta SMS zangu pale, ingekuwa labda alikuta SMS ambayo ipo kinyume, au angekuonyesha kwanza ile SMS uiona tuione. Sasa anaweza hata amekudanganya, utajuaje?
Lakini hampo kwenye mahusiano kweli nini?
Na
Lakini ushawahi kufikiria labda one day utakuja udate na mshikaji?
inawezekana.
Inawezekana udate naye.
Yes.
We haikupi ugumu labda kucheki mshikaji tayari ana wake wawili, alafu pia ana mzazi mwenzake mmoja, na maana ni kama ana wake watatu hivi, alafu unataka kukava nafasi ya nne kweli?
Naweza nikakaa nikijisikia, nikijali, nikitaka, hakuna ambacho hakiwezekani. Akinipenda tu na mimi nikimpenda, kila kitu kinaisha.
Alright.
Haijalishi ana wake wala hana wake. Lakini mimi sipo huko.
Okay.
Yeah.
Hii haiwezi kaleta shida labda kwa wake zake ambao wametangulia, maana wake zake kwa upande mwingine wanakuchukulia kama msanii wao, kwa sababu wewe ni msanii wa mume wao. Okay. Alafu ije tokee labda fulani ndo natoka na mume wako. Kwa hiyo, kama inaleta shida fulani.
Inaleta shida ya kozi wao wanaamini kwa mimi ni msanii wake, mimi ni msanii mwenzake, alafu waje waone kwamba mimi tena natoka naye wala nimekuwa mke wake.
Okay. Right.
Hiyo ni kitu ambacho kinaweza kawaumiza, tena kinaweza kuleta shida. Yeah.
Tuachane na hiyo, turudi siku zilizopita hapa, turudi nyuma kidogo. Amejifungua Huba. Sawa, na tunaelewa kwenye kapu ambayo ilipigwa vita ya Huba himo. Na kwenye ujauzito ambao ulikuwa na maneno mengi, basi ni ujauzito wa Huba. Amejifungua hapa juzi juzi. Unaona neno lipi la kutia hapo kama msanii mwenzako wa kike nini?
Mimi naweza nikamwambia tu hongera zake. Kwa hiyo sasa tunamsubiri kwenye game, kwa sababu tulikuwa tunasubiri ajifungue tena aje tu tunamkaribisha tu tupo.
Right.
Yeah.
Kwenye game Huba ndo msanii wa kike pekee ambaye anakupa uoga, yani kama challenge fulani. Ukidai kuwa ulikuwa unamsubiri sana kwenye game, ni kama ni kitu ambacho umepamia, yani unatamani arudi kwenye game ili challenge zianze.
No, mimi sitaki kuwa peke yangu, kwa sababu nikiwa peke yangu mnakuwa mnanikata mudi. So unajua bora muwe kama fulani anatoa hiki na mimi inabidi nitoe. Sasa mimi najisikia najikuta natoa kile kitu peke yangu. Hamna.
Lakini unaachia, Edwin anaachia, lakini pia Tina Brenda anaachia.
Ai, dunia naachia wapi?
Achii kazi.
Labda Tina, lakini Tina kweli anaachia, lakini naangalia kama wale wa size zangu nini.
Okay.
Yeah, kama kina Uba na
Tina sio size yako kivipi? Yupo chini, yupo juu?
sio kwamba sio size yangu, yaani niseme kimziki wala kiumri, kimiaka. Sio size yangu.
Okay, mpo tofauti sana.
Yeah.
Vipi upande wa kipato kuhusiana na mziki, kwa mtazamo wako unavyoona wasanii wa kike wanawazidi kipato au mpo yani tofauti tofauti?
Wasanii wa kike kutuzidi nini?
Kwa mtazamo wako sawa, kupitia ile kidogo unaipata sawa, kutoka kwenye sanaa yako ambayo unaifanya mziki, kwa mtazamo wako unavyojiona, mimi kupitia mziki ambao naufanya nina pato zaidi ya wasanii wengine wa kike.
Mimi kiupande wangu naona mafanikio yangu na naona kipato changu, lakini kwa upande wao sijui.
Right.
Yeah.
Kwa mtazamo
Labda wanaweza kuwa hata wanazitoa sehemu nyingine, mimi zangu mimi sio kwenye sanaa.
au si?
Yeah.
Unapolinganishwa na wasanii wa kiume unajisikiaje?
Sasa kwa nini angesha na msanii wa kiume? Mimi ni mwanaume.
Labda focus.
Msanii fulani anavyojituma utafikiri msanii wa kiume bwana, mbona kama anawakimbiza wakina fulani.
Hapo fresh. Unaweza kulinganisha kwa mimi napambana.
Anapambana.
Ya, najituma sana.
Anajituma. Unatimua ovyo.
Hata wanaume natimua.
Unatimua. Vipi kuhusiana na tarehe 30? Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia watie neno lolote wote ambao wanafuatilia sana hapa nyumbani kwetu, na yeyote yule ambaye yupo mkao wa kula, yupo mkao wa kusubiri tarehe 30 akiamini tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja.
Yeah, naweza kuambia kwamba tarehe 30 inakaribia. Mbaki tu siku kama sijui siku moja.
Okay, kesho imebaki kesho.
Kesho tu ndio imebaki. Kwa yule ambaye hajanunua sijui nini, hajasuka kama mimi sijasuka, nini sijajiandaa nini, wakae tayari, kila mtu aandae kitu chake.
Okay.
Hataki kufika kule mweze kutuambia nimesahau pochi, sijui nimesahau perfume na watutaki.
Okay.
Yeah, kwa haya, asante.
Asante sana. Malizia basi. Ni kama nimekukata kauli.
Bye. No, tayari.
Asante sana kwa time yako. Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255, lakini pia nipo na timu nzima ya Alobo Vibes TV. Yupo Chaupole, alafu yupo Mshembenga aka 911. Sasa hivi anatumia hashtag ya Alien. Subscribe Alobo Vibes TV kwa kupata matukio yote ambayo yanaenda kwa hapa, yani pale Youth Center tarehe 30. Tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Tunaamini wote mnatufuatilia, mnatupenda, ndio maana mnatusupport. So hatunaga show mbovu, na ndio maana tumejiandaa vilivyo ili tukaoneshe ukubwa wetu hiyo tarehe 30, tukaoneshe kuwa Alobo Vibe ni akina nane, au sio bwana? Huku kwetu hatuna wivu na haturingi. Bye bye.